Harmonize amezua gumzo na hii ni mara baada ya kuachia video ya ngoma yake ambayo inapatikana kwenye album ya Made for Us, nazungumzia Wote. Hii ni ngoma ambayo labda haikupata nafasi kubwa sana pale ilipotoka audio peke yake, kwa maana nafasi ya kuzungumziwa mitandaoni na sehemu mbalimbali, lakini pia ni ngoma ambayo imepata nafasi kubwa sana ya kuzungumziwa mara baada ya kuachia video yake siku ya jana. Video ya Wote imedirectiwa na director Ivan, lakini pia kikubwa ambacho kimefanya video hii izungumziwe sana ni yule video vixen ambaye ametumika kule ndani. Hapa nazungumzia Feza Kessy. Feza Kessy bana, yeye amejiachia sana kule ndani. Sasa Harmonize amekuja na jipya leo, anasema kwamba ni ukichaa jinsi gani kila mtu anafikiria kwamba yeye anapenda mwanamke mwenye makalio makubwa. Anasema muda mwingine wanapenda wanawake wenye makalio madogo, na anamizuka tu fresh kabisa, so sweet. Sasa hii inatufanya watu tuendelee kujiuliza, sasa Harmonize, haya ndo mambo ya kuongelea kweli, serious? Hata kama una promote ngoma yako, karibu bana. Hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi niko na mwanangu Lanka da ting, tunapiga story hapa. Lanka, inakuaje?
Kama kavu,
Kama kawa mwanangu, nyama ni mwingi.
unyama ni mwingi. Mimi nachokipenda kutoka kwa Harmonize, ana uwezo wa kutengeneza tension.
Na ameweza.
Na yani sio leo tu, sio kwenye hii video ya mwenyewe, hata kwenye yes, kwenye ya wote, yes, hata tension zingine ambazo huwa anazifanya kwenye akiwa anataka kufanya jambo lake, huwa tunaona huko ma status ya Instagram, yani akaunti zinachafukaga yani.
Hiyo ni Wote. Yeah. This bro anatuchukuliaje Lanka?
Ni amechagua staili hiyo. Na yes, na mashabiki zake pia nahisi tayari wameshamzoea hivyo.
Kibiashara.
Kana kwamba anaweza akanyamaza kimya afa akafanya jambo lake, labda lisiende sana kwa anavyoamini yeye. Ehe, labda mashabiki zake tayari kaishatengeneza hivyo pia.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao tulikuwa tunaicheki video ya Harmonize jana hapa.
Yes.
Wote, yani tulikuwa tunacheki video ya wote wote.
Wote.
Wote wote. Ile video bana, kila mtu niliyekutana naye ambaye ameitazama, niliyekutana naye face to face, lakini pia comments ambazo nimekutana nazo mtandaoni ni kwamba they wish hawa watu wangekuwa pamoja.
Wangekuwa na date na vitu kama hivyo ya.
Hivi kwani imekuwa ime make sense sana ile video?
Yaani ni video fulani hivi ina ureality mwingi.
Reality nyingi.
Yani ukiitazama ina ureality fulani hivi.
Sasa Harmonize anasema, unajua jana tulikuwa tunaongea na Ricky hapa, nikaambia huyu Harmonize mbona kama anapenda wanawake wenye nyama nyingi. Mbona kama anaenda sawa na yule shaka ambaye anapenda mizigo bana.
Sheki pozeo.
Nafikiri imemfikia Harmonize. Mwenyewe anasema it's so crazy. Kila mtu anafikiri mimi napenda wanawake wenye makalio makubwa, lakini sometimes napenda wenye makalio ya kawaida tu. It's crazy.
Kuna tayari kuna watu waisha date nao hawana makalio makubwa kiasi hicho ya kutisha.
Kama mkewe au usimfanyie mzungu wa watu hivyo bana.
Sara. Huwezi kumfananisha Sara na Kajala.
Hivi Mama P ni bigi bigi?
Bigi bigi.
Mama P? Mama P sio Mama Paula. Mama Pasco.
Si yes, bigi bigi.
Mama Pasco.
Mama P bigi bigi.
Mama Pasco huyu.
Utofauti wake yeye na Kajala. Kajala ni gym, Mama P gym wala.
Naye ni bigi bigi.
Ila ni bigi bigi.
Mchaga yule lakini.
Ana ubigi bigi. Alafu nyama za Wachaga si unazijua the way zilivyo.
Afu wale si wanakula mitoli.
Kwa hiyo nyama nyama fulani zinakuwa gepo kwa baadhi yao.
Sema ulinielewa haraka. Sema Mama P ni bigi bigi. Anyways, Harmonize anajaribu kucheza tu na watu anachokiwaza. Ni kwamba sema Feza naye titi for tati, yani vururu.
Yep. Ameenda. Kuna mtu nimwambia jana amekuja huu Feza amekuja kuua story ya nani, ya Sophie.
Umeniambia leo
Ni leo Kwambia amekuja kuua story ya Sophie huyu. Tayari.
Sema huyu ni Eji Go Children.
Huyu eji go.
Eji Go. Ila amejiweka uchildren.
Feza kitambo. Wewe.
Pesa kitambo.
Kitambo hii eji go hii.
Bwana. Hii ni kwa pisi ya Cyril hii. Kamikaze, yeah.
Kamikaze. Idris.
Na Idris pia. Zamani kidogo. Idris anakwambia Harmonize anawavutaga juu.
Anawatoaga jimu huyu yayao.
Ya. So Harmonize ni kama anaona hizo comments zote ambazo zinaziweka anaziona. Ndio maana anakuja kujibu kwenye Insta story yake kwamba watu wanafikiri mimi napenda mambo ya nyama nyama yani.
Yeah. Ya bigi bigi.
Ila sio hivyo, sometimes napenda tu vitu vidogo tu. It's so sweet. Sema anatuchezea sana huyu mjuba.
Mwamba anajua sana kutengeneza tension.
Uliona asubuhi aliposema kwamba sijala wauni, amini kwamba
Si anaona watu wanaozungumza.
kwa anakutana na zile comments zote mtandaoni like huyu mwamba kapita, huyu mwamba situchezee.
Huyu kwa aliyofanya kwenye video, 100%.
Sema unavyoona nanka kuna namna anamshika yule mtu, huyu Harmonize bana, jiheshimu bana.
100%.
Kuna sehemu nyingine alisema mnavyosema tunapendezana mnanichanganya, afu kama anajifikiria hivi. Eti ingawa sisi wenyewe tunaona yeye na Faiza wanaona eti wanaendana.
Kwamba kuna namna. Hilo ila Sara ukiwatazama kuna ukweli.
Hizi wanaendana.
Anajua hata siku ya kwanza Harmonize ni juzi ndo ameposti picha za ni jana pia hiyo wakati ameposti zile picha 70% ya watu sidhani kama walizani ni video.
Jana, ni jana. Nafikiri mimi nilidhani ni video kwa sababu niliona ana tease jana, juzi yake.
Kwa sababu unajua, kwa sababu unajua tayari Harmonize ni msanii na hii ni tension ya kazi, ndo mambo yake.
Najua hizi ndo anazozipanda always.
Lakini asilimia kubwa ya mashabiki walihisi mwanetu huyu amejipoa hapa kwa fedha hapa.
Washaanza kumuita Mama Konde.
Mara ndo tajiri mpya wa kike, si unajua zile.
New boss lady in town.
Kwa hiyo anaweza sana kutengeneza tension mwamba.
Sema unajua nini Harmonize, sijajua yeye kama ndo style yake ya kuonyesha mapenzi kwa wapenzi wake, eti ameagiza range ba.
Yeye ndo style aliyochagua.
Sasa
Hivi vitu hivi
wewe unalipia nauli.
ni kuchagua. Haya maisha ni kuchagua.
Unalipia nauli za daladala.
Bolt sana. Yaani ni kuchagua yani, si unajua?
Haki bana. Harmonize anasema bana yeye hata vitu vya kawaida hutumia. Sema inatafsiri kwamba simba akikosa nyama si majani pia anakula.
Akikosa nyama majani.
Sema Bongo Movie utakuja kumtoa roho huyu.
Akuja kumuua huyu bwana.
Mama P, Mama P. Pesa na mtoto sijui naye anaanziwa na P. Alafu nasikia Harmonize ugonjwa wake wanawake wenye brown hair. Wanaopenda kuweka brown hair zile.
Anapenda. Anapenda.
Wewe anza kumwangalia Mama P wa kwanza, Mama P wa pili. Huyu Faiza pia kuna kipindi alikuwa na blonde hair.
Nywele za hivi nywele za Sara pia za brown.
Sijui unaelewa.
Ila nywele za yule, kuna yule mwingine anaitwa nani yule?
Blonde hair inamchanganya Makonde.
Anaitwa Brianna.
Brianna, exactly.
Brianna
Yule sio nyeusi.
nywele zake nyeusi Brianna.
Sema anapenda wazungu wazungu.
White color.
Ukianza kuzingatia ujue.
Ukianza kuzingatia inakuja.
Harmonize bana usituchezee. Yaani wewe unapenda vitu hivi afu ndo maana anacheka cheka anaposema it's crazy, kila mtu anafikiri napenda.
Basi anaona raha.
Anaona raha.
Anaona raha kweli.
Mwanangu Schneider anakuambia walahi raha.
Raha.
Harmonize bana ameachia video yake na ni moja kati ya video ambazo hatutaacha kuzizungumzia kwa sababu ni moja kati ya video ambayo imefungua mwaka kwa kweli. Kwa mwaka 2023 video gani kali sana ambayo imefungulia mwaka?
Yep, sure. True that, true that. Hii ya kwanza hii.
Hii ya kwanza.
True that.
Achana na zile tulizoziacha 2022, hii imetuweza.
Kwa mwaka 2023 hii ya kwanza.
Hii imetuweza bana.
Sure.
Shout to director Ivan, lakini alofanya ionekane vizuri pia ni yule mwenyewe Ricky anakuambia akitoka kwenye maji Faiza, anaitwa Feza.
Feza kesi.
Feza akiwa anatoka kwenye maji utafikiri kiboko.
Kama kiboko anaibuka hivi kwenye maji.
Si mwili mkubwa, alafu yani mwili unashawishi uzingatie yani maji mbona anaruka mengi, mwili mkubwa bro. Anyways, huyo ni Harmonize na vitu vyake anavyovipenda mwenyewe, lakini mwenyewe anakwambia yapendi mambo hayo mabigi bigi. Wewe unaona kweli huyu mshikaji hapendi mambo hayo, anatuchezea. Drop comment yako hapo chini, tuambie wewe unavyomjua Makonde, mambo haya ni mambo yake au sio mambo yake? Sema mimi naona hata tuchezee mambo yake kabisa.
Ni vitu vyake.
Bye bye bana.